Enter soba. Okay. Aya. Kajiado Central hoi. Hao nasikia hao vijana hao Morani na wazee wengine Morani wengine wazee, sijui kama nimeshika vizuri. Nyinyi nimesikia ndio mnaimba hiyo wimbo. Tuanze na hao 100,000. Kajiado hoi. Kajiado hoi. Leo ni leo, msema kesho. Sisi tumekuja hapa sote, tumeitwa hapa na Mheshimiwa Kanchory Memusi. Je, Memusi Kanchory anatosha? Atoshi? Huyu Kanchory anatosha? Huyu ameita Deputy President. Huyu ameita Prime Minister Musalia Mudavadi. Huyu ameleta Kimani Ichung'wah. Huyu ameleta Waziri Soipan. Kanchory ni fire si fire. Ni moto si moto. Noma si noma. Wacha nione salamu ya Memusi Kanchory. Mbona mmechagua huyu mtu mara mingi hivi? Si mlimchagua mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa mnasemaje tena? Ni four term. Huyu Memusi ni four term. Four term ya ukweli. Wacha nione four term ya Memusi. Jameni, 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 jameni. Hey! Jameni, mimi nawashukuru sana watu ya Kajiado Central. Na hiyo uamuzi wenu umetuhakikishia ya kwamba wananchi hawakosei. Kwa sababu kwa muda mrefu huyu Memusi amekuwa katika ile mrengo wa mzee Raila wa ODM. Mimi nilikuwa mrengo hii ingine ya Uhuru Kenyatta, William Ruto. Lakini saa ile Memusi ameingia kwa timu yetu, ndio nimejua ya kwamba watu wa Kajiado Central mulikuwa na sababu nzuri ya kupatia huyu mwanaume kiti. Memusi anatosha atoshi? Ni four term si four term? Memusi ni four term si four term? Wacha nione salamu ya Memusi Kanchory tena. Na tuko hapo. Ya pili, nimeona ya kwamba sasa kura sasa ya jamii ya Wamasai inaenda dunia moja. Na muko hapa kwa two term. William Ruto ni two term. William Ruto ni two term. Ya ukweli. Ya ukweli. Nikisema harambee mnasema two term. Harambee. Harambee. Wacha nione salamu ya William Ruto ya two term, two term, two term, two term. Hey. Na mimi niko kwa hiyo hesabu ama niko nje? Niko hapo. Na Musalia yako kwa hiyo hesabu. Na Soipan yako pale. Si mungetaka Soipan akuwe waziri wa two term na Musalia akuwe prime minister wa two term? Hata mimi niko hapo kwa two term. Mimi Ole Kindiki. Ole Kindiki. Niko kwa two term. Wacha nione wale wanasema. Asante sana. Mimi nashukuru sana. Mnajua sisi jamii yetu ya Wamasai, ngojea kidogo. Ngojea kidogo utasaidiwa. Msimpige, msimpige, ni sawa. Nitamuongeleza baadaye. It's okay. It's all right. It's okay. Harambee. Si two term. Huyo tasikiza huyo mwananchi baadaye, wacha tuendelee. Msimuumize, nitamuona baadaye, hakuna shida. Lakini pia wewe usipige kelele. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha niwasalimie tena. Enta soba. Enta soba poking. Miesi Yesu. Sasa nilikuwa nasema ya kwamba mimi rika yangu, najua sisi jamii yetu ya Masai wa Meru tuko na mila sawa sawa. Mila inafanana sana. Hata kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa William Ole Ntimama, alikuwa anatoka huko kwetu Meru.
Wazazi wake walikuwa wanatoka huko. Sasa mimi ni rika ya Kisaruni. Iko rika ya Kisaruni hapa? Wapi wazee wa Kisaruni hapa nione tuko wengi, tuko ala, kumbe tunajaribu. Sasa huyu Memusi yako nyuma tu kidogo. Kidogo tu, si ni kweli? Si yako nyuma hapo kidogo. Na nimesema ni kiongozi shupavu. Lakini kuna maneno nimesikia hapa pia ya kwamba kabla mimi na Musalia na Soipan tufike hapa, huyu Memusi walikuwa wamejipanga na Kimani Ichung'wah. Ni kweli? Walikuwa wamejipanga huko 2032 ati huyu Memusi na Ichung'wah walikuwa wamefanya maneno wakatuzamisha. Ni sawa, hakuna shida. Lakini watu waongeleshe vizuri jameni. Ama namna gani? Si siasa ni kuongea na wengine. Iko makosa gani? Kuna wengine huko nje wameshindwa mambo ya siasa, wanaongea na hasira na kisirani na kulazimisha. Hii siasa sio ya kulazimisha, ni ya kuongea na wengine namna hii, namna hii, namna hii. Alafu Mungu akikujalia unaendelea. Ama namna gani? Ama namna gani jameni? So wewe Memusi unitafute, uniongeleshe vizuri mkiwa na mtu yako, tusikie kama ratili inatosha. Lakini Memusi ni kiongozi mzuri ama namna gani jameni? Is a good leader. Huyu ni kiongozi mzuri, tunamheshimu sana. Nikubalie niseme tu mambo machache ya kwamba sisi ambao Mungu ametujalia tuko katika nafasi ya uongozi, tunakazana mambo ya maendeleo na kutatua shida ya wananchi. Na ndio nashukuru Memusi mheshimiwa kwa hii bursary fund ama hii mpango wa kutafutia watoto wetu wa jamii hii yetu ya Masai hapa Kajiado Central nafasi ya kusoma, kwa sababu masomo ndio ngao na masomo ndio itatengeneza jamii bora hapo siku ya usoni. Na hakuna kitu kiko na nguvu ya kubadilisha taifa, ya kubadilisha jamii kuliko elimu. Kwa hivyo wakati nimesikia Mheshimiwa Memusi yako na hii program, tulisema tutakuja sisi zote tumuunge mkono. Na vile tumeketi pale, wakati amemaliza kuongea, ameniambia ya kwamba angetaka hii program ya basari isiwe tu ni mwaka huu, iwe ni kila mwaka. Mnakubalia Memusi aendelee na hii program kila mwaka? Na hiyo kama mumekubalia Memusi aendelee na hii program ya kutafutia watoto basari kila mwaka, mimi nataka niwahakikishie, Mungu akinijalia, mimi nitakuwa mgeni wenu kila mwaka. Ama namna gani jameni? Niendelee kukuja kusaidiana na Mheshimiwa Kanchory kwa maneno ya wanafunzi kupata basari. Nikuje nisikuje? Nikuje nisikuje? Kila mwaka. Wangapi wanasema nimekaribishwa hapa kila mwaka jameni? Kwa hivyo this is going to be an annual event, and thank you Honorable Memusi, because the education is the only thing that can take the community and the nation forward. Jambo la pili niseme, tangu mupige kura mkachagua hii serikali ambayo inaongozwa na William Ruto, kuna mahali ambayo tumefikisha mambo ya maendeleo, lakini kuna ingine bado imebaki, na bado tuko na muda wa zaidi ya miaka 2 ya kutimiza yale bado yamebaki. Lakini kwa sasa mnajua ya kwamba wakati wa campaign tuliwaahidi ya kwamba wakati wa campaign ya kwamba tutabadilisha mfumo wa health ama mfumo wa afya, tulete mfumo mpya wa afya ambao haubagui, kwa sababu NHIF ambayo tulikuwa nayo hapo nyuma haikukubalia mwananchi ambaye hana payslip, mwananchi ambaye hana mshahara angejiandikisha kwa NHIF. Lakini kwa SHA kila mwananchi sasa, mfumo mpya wa afya, kila mwananchi anaweza kujiandikisha, hawe na pesa awe hana pesa, awe ako na kazi ana kazi, Kwa sababu ugonjwa unaweza pata mtu yoyote, sio tu mtu ambaye ako na mshahara anaweza kuwa mgonjwa, hata mtu ambaye hana mshahara anaweza kuwa mgonjwa. Ndio sasa tumeona ya kwamba tulete mfumo mpya wa afya. Wale wako na mshahara kubwa kama sisi ambao tumeketi hapa, tukatwe pesa mingi. Wale wako na pesa kidogo wakatwe kidogo. Ndio wale ambao hawana chochote, hiyo pesa tunakatwa mingi, ndio itatumiwa kusaidia kulipia wale ambao hawawezi kulipa kitu chochote. Hiyo SHA mimi nalipa 100,000 kila mwaka. Wajumbe hawa kila mwezi, every month mimi nakatwa 100,000. Kila mwezi hao wabunge kina Memusi wanakatwa 30,000. Kuna mama mboga mwingine ama mwanabiashara atalipishwa 1,000 kwa mwezi, mwingine 500 kwa mwezi kulingana na uwezo, mwingine 300, na kuna mwingine hana chochote. Sasa wale tunalipa mingi kwa sababu tuko na mapato mingi, hiyo tunalipa mingi sio tu ya kututibu sisi peke yetu, ile itabaki ni ya kutibu wale ambao hawana chochote cha kutoa. Ndio unaambiwa ujiandikishe SHA. Kujiandikisha ni bure. Baada ya kujiandikisha ndio tutakuambia kiwango chako ni pesa ngapi unaweza kila mwezi. Wengine 1,000, wengine 500, wengine 300. Na wale hawawezi, hautalipishwa hata ndururu na utatibiwa ukienda hospitali. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Hapa Kajiado County ni moja ya zile county mumejiandikisha kwa wingi, kwa sababu Kenya nzima tuko sasa na Wakenya milioni 24.7 ambao wamejiandikisha kwa SHA, 24.7 million Kenyans. Na Kajiado County wale ambao wanahitaji kujiandikisha ni milioni 1.1, 1.1 million, na already vile tunavyoongea nusu milioni hapa Kajiado wameshajiandikisha kwa SHA. Already 500,000 residents of Kajiado out of 1.1 million people. Kwa hivyo tukisema two term ni ya kusongesha SHA registration from 24.7 million shillings mahali iko saa hii to 55 million so that every Kenyan can have a medical card and protect themselves from very high medical bills when they fall sick. Vile vile stima, tunakazana kuongeza stima mashinani. Na hapa Kajiado County Rais ameachilia programs ya stima hapa Kajiado County, ile tunaita last mile connectivity ya shilingi milioni 700, 700 million shillings for Kajiado County alone. Na kati ya hiyo 700 million ya Kajiado County ya stima, huyu Memusi amepigania 200 million ni ya hapa Kajiado Central. Na hiyo 200 million shillings ya Kajiado Central itaongeza manyumba mapya hapa Kajiado, ile itaongezwa stima. Lakini nikiangalia mahitaji ya Kajiado Central, nikiangalia mahitaji ya Kajiado County ya stima, hiyo 700 million ya Kajiado County, hiyo 200 million ya Kajiado Central haitoshi. Mimi nataka mnitume mimi na Memusi turudi Nairobi, tutafute Rais William Ruto na waziri wake wa kawi ama wa stima. Hiyo 200 million ya Kajiado Central iongezwe ifike 400 million. Na ile 700 million ya Kajiado County iongezwe ifike 1.4 billion. Mnanituma nikaongeze pesa ya stima? Tushikane na Memusi tukaongeze pesa yenu ya stima? Si hiyo ndio kazi ya Deputy President, kutetea kila sehemu ya Kenya? Akifika Kajiado akute pesa ya stima haitoshi, anashikana na viongozi wa pale, wanaenda wanatetea hiyo maendeleo inapatikana.
So I want to promise you we will double the amount of money available for electricity in Kajiado Central and Kajiado County, working with our leaders here. Tuendelee tusiendelee? Ama nyinyi mnataka wale watu ya ukabila, wale wa kutetea kaunti moja mahali walizaliwa? Si Kenya yote ni Kenya yetu ni ya sisi zote jameni. Kwa hivyo mimi nawahakikishia tu will double that amount of money, na vile vile tunajenga masoko ili wanabiashara wetu wapate mahali pazuri pa kufanyia biashara, wasifanyie biashara huko nje wakipigwa na jua ama mvua. Tunajenga masoko zaidi ya 400 Kenya nzima. Hapa Kajiado masoko 12 hapa Kajiado County. Kutoka Namanga tunajenga soko, tunajenga soko Bisil, tunajenga soko hapa Kajiado Town, tunajenga soko Isinya, Kitengela, Isineti, Kimana, kule Rongai, kule sehemu za Ngong. Tunajenga soko kila mahali katika Kajiado County, masoko 12, na yale makubwa itakuwa huko, nimeshatangaza. Masoko mengine ni 350 million ambazo ni modern markets ambazo zitasaidia wanabiashara wetu. Pia tuko na program ya kujenga manyumba ya bei nafuu ambayo inasaidia kuajiri vijana wetu. Affordable Housing Program. Hapa Kajiado Town tunajenga manyumba 198, about 200 units hapa Kajiado. Si vijana wameajiriwa hapo kama plumbers, electricians, carpenters, masons na hata vijana wa kufanya kazi ya mkono na hata engineers, architects, quantity surveyors. Already program hapa